Tabora, karibu Toronto.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Amosi Mazuguni Chidemi. Kwa neema ya Mungu ninamtumikia Mungu katika kanisa la Mungu Anglikana, Dayosisi ya Tabora. Ninafanya kazi kwenye ofisi ya Baba Askofu, ninamsaidia kwenye ofisi yake ya idara ya utume na uinjilisti, Dayosisi ya Tabora. Siku ya leo nimekuja mbele yenu, kwa kweli moyo wangu ukiwa umejaa shukurani nyingi mbele za Mungu, na ninalo neno moja ambalo ninatamani nilishuhudie kwa watu wote, wale wanaoamini katika Mungu na wale wasioamini katika Mungu. Imani yangu, ushuhuda huu utakujenga upya katika imani ya Mungu katika Yesu Kristo. Ilikuwa tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2025, nilikuwa nimepokea mwaliko wa kwenda kwenye huduma huko Kigoma, wilaya ya Kasulu. Nilifanya kazi hiyo ya huduma kwa siku 5, na huduma ile ilikuwa ni huduma ya Mungu kwa semina na mikutano ya nje. Tulimuona Mungu akituhudumia katika kanisa lile la Anglican Dinari ya Mwilambya, Dayosisi ya Western Tanganyika. Na huduma hiyo ya mkutano ilimaliza, tukafunga huduma hiyo tarehe 18 ya mwezi wa 8 2025. Mungu alinipa kibali vizuri, watu wengi walimpokea Yesu, watu wengi walikutana na Yesu, na Yesu aliponya maisha yao ya mwilini na rohoni. Sisi wote kwa pamoja tulimshangilia Mungu. Na ndipo tarehe 18 hiyo Jumapili jioni niliondoka kuanza safari, lakini Mungu wa ajabu, safari ile haikuwezekana. Nikaondoka tarehe 19 na nilifika tarehe 19 hiyo Tabora, kakuta familia yangu iko vizuri. Sasa tarehe 20 niliripoti ofisini, 20 mwezi wa 8 2025, ilikuwa nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano. Nilifanya kazi za ofisi na jioni nilirudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Sasa fika nyumbani nikamkuta mke wangu na watoto wetu, tukapumzika, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ambayo tumeifanya siku ile ya Jumatano, na nikawa ninamshirikisha mke wangu habari ya huduma ya kule tulikokuwa Kigoma, Kasulu, kanisa la Mwilambya. Ilipofika saa 1:05, sasa huu ndio ushuhuda wangu ambao ninamshangaa Mungu katika Yesu Kristo. Nyumba yetu ilipigwa shoti ya umeme, so iliwaka nyumba muda ule, majira yale kulitokea ajali ya moto, umeme ulipiga shoti ukapelekea sasa nyumba yetu kuwaka moto. Na sisi tulikuwa tumekaa sebuleni na vyumba vyetu ambavyo tunavitumia kwa maana ya master bedroom na vyumba vitatu vya watoto kwa maana watoto wa kiume, watoto wa kike, na vyumba vya chumba cha vyombo viliwaka moto. Ndipo moto ule ukaja sebuleni ambako tulikuwa tumekaa. Sisi hatukuwa na taarifa yoyote. Moto ule wa sebuleni ulitushitua, tukakimbia nje, mimi na mke wangu na mjukuu wetu. Watoto wetu walikuwa wametumwa jioni hiyo dukani na mama. Kwa hiyo tulipotoka nje tukakutana na moto unawaka sana, na hatukuwa na namna yoyote sasa ya kurudi tutoe kitu chochote ndani, na moto ule uliendelea kuteketea sana, kuteketeza vitu vyote. Moto ule uliteketeza vitu vyote, na baada ya kelele nyingi watu walikuja kwa ajili ya kutusaidia, lakini kusema ukweli, moto ule ulikuwa mkubwa, hakuna kitu chochote ambacho kilibahatika na tulibahatika kukiokoa.
Sasa jitihada nyingi zilifanyika. Baada ya tukio hilo kupita, Baba Askofu alitoa maelekezo, sisi tukapelekwa sehemu nyingine kwa ajili ya kuhifadhiwa. Ambacho nimesimama na nimekuja mbele ya watu wengi wanaoamini katika Yesu Kristo, wanaoamini katika neno la Mungu ni hiki. Katika vitu vyote ambavyo viliteketea, begi langu la safari lilikuwa halijafunguliwa, na hivi ni vitabu ambavyo nilikuwa navyo katika huduma. Biblia hii kubwa ni Biblia ya mafunzo ya uzima tele, na hii Biblia, na hii ni itifaki ya Biblia ambayo ina mafafanuzi, na ndivyo nilivyokuwa navyo kwenye huduma huko. Ukiona Biblia hizi zilikuwa kwenye begi lenye nguo na liliteketea lote, lakini ambacho nimemshangaa Mungu na ninaendelea kumshangaa Mungu, na ninaomba kwa kweli, kwa unyenyekevu ni washuhudie ya kwamba Biblia hizi hazijaungua, hazikuungua. Unaona hivi, hizi ni alama za moto ambao ulijaribu kuunguza, lakini ndani yake kuanzia ukurasa wa kwanza maandiko matakatifu na neno hili hapa Biblia ndivyo ilivyo. Huu ni weusi tu, lakini Biblia hii kuanzia ukurasa wa kwanza, yani kwa maana ya kitabu hiki cha Mwanzo sura ile ya kwanza, hakuna neno lolote lililoguswa kuharibiwa na moto mpaka Ufunuo, mpaka Ufunuo hakuna neno lolote lililoguswa na kuharibiwa na moto ule. Biblia hizi zilibaki salama, hazikuungua, lakini nguo na vitu vyote kwenye begi lile viliteketea na vyote viliteketea, lakini Biblia hizi, neno la Mungu hili, na hata kitabu hiki cha itifaki ya Biblia unaona tu hapo, lakini ndani kiko salama, hakuna chochote kilichoguswa. Ndugu zangu, mimi ninaomba niseme neno la Mungu liko hai, neno la Mungu li hai. Katika kitabu cha Ebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Na kwa sababu hiyo ninakuja mbele za Mungu na mbele ya watu wengi wanaoamini na wasioamini. Yesu Kristo ndiyo neno, vingine vyote vitaisha kama vile vilivyoisha kwenye ajali ile mbaya, lakini Biblia hizi zilibaki salama. Nini ninataka kusema? Katika Yesu Kristo kuna uzima, katika Yesu Kristo kuna usalama, katika Yesu Kristo vyote vitaharibika, lakini neno la Mungu katika Yesu Kristo li hai kwangu, liko hai kwa wewe unayeamini, na liko hai, linakutafuta na linakuwinda hata wewe ambaye haujaamini. Ushuhuda huu mimi umeninyenyekeza na umenifanya niwe imara katika maisha yangu na huduma yangu. Mimi kuombe tu, hata wewe ambaye bado haujaamini, amini neno la Mungu liko hai, na neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kama vile Yesu alivyosema yeye ni njia, kweli na uzima, sisi wote leo tukiamini katika neno hili, kama vile ambavyo Mungu amenipa ushuhuda huu wa kuteketea vitu vyote, lakini neno la Mungu lilibaki salama. Utakuwa salama hata wewe katika Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo haupo usalama. Nje ya Yesu Kristo haupo uzima. Nje ya Yesu Kristo hakuna chochote utakachosimama nacho, isipokuwa ndani ya Yesu Kristo kuna usalama. Na mimi namshukuru Mungu, nitaendelea kuwashuhudia watu wote wanaoamini na wasioamini kwamba neno la Mungu ni uzima wa milele. Neno la Mungu ni uzima kwa wote wenye mwili. Neno la Mungu ni uzima kwa wote watakaoamini. Na ushuhuda huu ni amini na kweli. Vitu vyetu vyote viliteketea, lakini Biblia hizi, neno la Mungu vilibaki salama, na sisi tunasimama kwa nguvu kumshuhudia Kristo kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na wote watakaokubali, hata wewe leo ukikubali, Yesu yuko tayari kukuokoa na kuponya maisha yako. Mungu akubariki sana kwa ushuhuda huu. Endelea kusimama na kuwashuhudia watu wengine. Hata ukipita katika mawimbi na magumu, bado neno la Mungu li hai. Yesu Kristo anayo haja na moyo wako, anahitaji maisha yako.
Hitaji roho yako ipone. Mimi nimemwona Yesu kwa karibu. Endelea kubarikiwa. Sijapungukiwa mimi na familia yangu. Tangu wakati ule tumeendelea kuona neema na baraka nyingi. Lakini shuhuda huu kujenge wewe, shuhuda huu kuimarishe wewe, kama sisi ambavyo umetujenga na kutuimarisha. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwashuhudia na watu wengine. Hata ukikutana na magumu, bado neno la Mungu ni uzima, liko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki, Mungu akutie moyo, Mungu akusimamishe kama sisi ambavyo leo tunasimama na kumshuhudia Kristo. Bwana asifiwe. Asante kwa kunisikiliza. Asante na Mungu akubariki. Amen.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.